Kimsingi mama alikuwa anatoka shamba. Alipokuwa anatoka shamba, nyumba zake zipo upande wa kulia kutoka barabara ya kupanda mtaa kwa Lusonge. Yeye nguzo zilikuwa zishadondoka hizi. Alitaka tu kupita aende nyumbani kwake kwenye makazi yake. Alipotaka kupita kuruka ile waya, ndo baadaye hiyo shoti ikampiga. Baada ya kupata ile shoti, ndo hivyo ikamrusha hapo. Baadaye raia walipomuona ndo akatoa taarifa, ndo viongozi wakaja hapa, tukapewa taarifa, tukapiga simu TANESCO, ndo hivyo wamekuja kumuokoa pale.
Kulikuwa kuna upepo mkali ulivuma, lakini upepo ule ukaja na mvua kubwa sana ambayo imenyesha, na mvua ile kuangusha nguzo mbili za umeme ambazo mmeshuhudia hapo. Sasa hatujaelewa mpaka sasa kwamba mama yetu ambaye mmemkuta amelala pale, yeye alikuwa anatoka shamba, hatujui nguzo zilimwangukia, nyaya zile zikamuumiza mpaka kupelekea kifo chake, ama yeye aligonga zile nyaya pengine akakutana na umeme ambao umesababisha mauti.
Sasa inavyoonekana marehemu alikuwa anatoka shambani anarudi nyumbani, na wakati huo ndio palikuwa nyakati za upepo mkali. Sasa athari iliyotokea wakati nguzo inaanguka na marehemu anapita eneo hilo, kwa zile waya wakati zinaanguka ndio zilizopata nafasi ya kumwangukia marehemu. Sio kama watu sema amenaswa na umeme, hapana, kwa sababu line yote ilikuwa haina umeme, ila ameangukiwa kama mtu angeangukiwa na tawi la mti au ameangukiwa na tofali wakati nyumba inaanguka, ndivyo yeye ameangukiwa na waya wakati nguzo inaanguka. Na ukiangalia ile nguzo imekatika, sio kama ilioza, ile nguzo imekatika kutokana na upepo mkali, na ndio maana wakati ile nguzo imekatika ikavuta na nguzo ya pili kule chini. Kwa hiyo nguzo mbili zilianguka kutokana na upepo mkali. Ndicho kilichotokea kuchukua uhai wa mama yetu. Na hapa eneo la Msasa kuna nguzo mbili. Kwa hiyo haya yote ni matokeo ya upepo wa jana kati ya saa 8 mpaka ile saa 11 jioni. Athari zake ndio hizo. Lakini tuendelee tu kutoa wito kwa wananchi, kipindi hiki cha mvua, kama unaona kuna nguzo imeanguka, hata kama hujui ina umeme au haina umeme, tunashauri usisogelee.